Mama, lakini
Kwema, habari yako?
hebu niambie mamangu, nataka ungurume leo. Naona maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni kuhusiana na vibonge. Una nini cha kuambia watazamaji?
Nataka kuambia kwamba kuwa kibonge sio ulemavu kabisa.
Eh?
Alafu kuwa kibonge sio kukosa confidence. Kibonge ni binadamu pia kama binadamu wengine. Ukiwa kibonge pia una raha yake, kwa sababu Mungu aliumba mwembamba na mnene, na sababu ya kuumba mnene na mwembamba, kuna mwingine anapenda mtu mnene, alafu kuna mwingine anapenda mtu mwembamba. Kwa hiyo angeumba mwembamba tu huenda ingekuwa ni shida, lakini kwa sababu kaumba na wanene, tupo na choice ya watu ambao wanatupenda watu wanene. Kwa hiyo sio ni kwamba kuwa mnene ndiyo kwamba kumkashifu au kumkosesha fursa zozote. Ni kwamba mnatukosea. Mimi nimekuwa mnene ni kwamba sijajiumba. Mungu ndo ameamua kuniumba mimi ni mnene, na sio kwamba nimeumbwa kwa ajili ya kudhalilishwa. Hapana, mimi nimeumbwa kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani kuna kile kitu ambacho usichokipenda kuna mtu mwingine anakipenda. Ndio maana hata wanene tunaolewa, na asilimia kubwa ambao tuko kwenye ndoa ni wanene, tofauti na hao wembamba. Na pia na ndio maana hata viwanda vinatengeneza nguo za mtu mnene na mtu mwembamba, kwa sababu kuna mtu mnene na mtu mwembamba, hakujabaguliwa. Kiukweli mimi ninapenda kusema kwamba wote tujione tuko sawa na wote tujione kwamba tuna haki kama walivyokuwa watu wengine. Lakini pia huwa inaniuma sana ambapo mtu mnene akitoka ndani, mfano akitembea kwa miguu, huwa anashangaliwa sana. Kile kitu mimi huwa kinaniuma kwa kweli. Kile kitu huwa sikipendi, huwa kinanitouch. Kuna muda unapenda kukwazana na watu, unasikia unataka kuvaa nguo yako, unataka kutoka, na ni nguo yako ya heshima tu, lakini unawaza nitatokaje? Inabidi upate hasara, uchukue ubolti, gari au bajaji ili uweze kutoka. Kwa kweli tunatiana hasara zisizokuwa za msingi. Hatutaki kushangaliwa. Mbona sisi hatuwashangai nyinyi wembamba? Na saa nyingine mnavaa vitu vya ajabu kabisa mpaka mnatisha, lakini hatuwashangai. Na kingine pia nataka kusema kwamba kuhusu kwenye madaradara, hasa nyakati za jioni, huwa mnawanyanyapaa sana vibonge. Waga mnasema utamaliza nafasi ya watu wanne. Sasa mbona mimi nina kichwa kimoja, miguu miwili na mikono miwili, namalizaje hizo nafasi za watu wanne? Na muda mwingine inabidi kwamba kama sehemu ambayo usafiri wa bajaji huu wa bajaji za kushare, aisee, kuna muda mwingine inabidi, kwa mfano kama mimi hapa hasa nataka niziongelee bajaji za Mbezi kwenda kwa Bedui Tegeta A. Aisee, sio kwamba vile mnavyonionaga nikajaga nikaamua kusema hivi napanda hiyo bajaji huko nyuma yote nalipa tuondoke. Sio kwamba nina hela, ila ni kwamba nakataa bugza. Unataka kuwahi nyumbani, bajaji anakuambia mi bajaji yangu haiwezi kupakia mzigo mzito. We, mimi sio mzigo, mimi ni binadamu. Unaniambiaje huwezi kupakia mzigo mzito? Kwani mimi ni gunia la mahindi? Au ukisema mpaka ukisema kwamba natoa hela zaidi ndo mtu anakubali kukubeba. Alafu hapo hapo anakuambia naomba nipandishe na watu wengine wawili watatu, huo mzigo unakuwa uongezeke. Kwa kweli waache kutuzalau. Wanene pia ni watu, waache kutuzalau. Yaani usichokipenda wewe mwenzako anakipenda. Na pia kitu kingine, Kariakoo. Hii Kariakoo ilimkoseshaga confidence mwanangu ya kwenda Kariakoo kwa kweli.
Ilikuwaje?
Kuna siku tulienda Kariakoo na binti yangu. Binti yangu ni mnene na yeye. Mashallah, Mungu kamjalia. Aisee, kuna mtu alikotokea, tulianza kusikia ile Mchina huyo. Mwingine anasema sio Mchina, Mchina huyo. Afu sasa mimi na mwanangu tunafanana mpaka sura. Hao mapacha wawili, Mchina huyo. Si, mwingine anasema sio Mchina, lakini mwisho wa siku mtu alipotokea akaja aisee, mtoto wangu ilimkosesha amani. Nikikwambia mpaka sasa hivi huwezi kumtuma Kariakoo akaenda. Kabisa aendi. Yuko lazi anunue kitu mtandaoni, ila Kariakoo aendi. Anakuambia mami. Kwa kweli unaona tayari kwamba ninajaribu kumjenga kwamba mbona mimi naenda, mbona mimi naenda, nahisi atazoea taratibu, lakini inamnyimaga amani kabisa ya kwenda Kariakoo.
Okay. Na vitu gani ambavyo vina faida kulingana na mionekano hii ya watu? Yaani faida kuu hasa ni nini? Yaani faida zake.
Faida zake kwanza, kuna muda unaingia sehemu, kwa mfano unaenda kwenye shughuli, unakosa watu wote, unakosa kitu, unaweza ukaongozana hata na dada yako mwembamba, ila wewe kwa haraka sana ukapewa kiti.
Mama kaa hapa au dada kaa hapa, afu wewe ndo utajua nimpishe dada yangu au nisimpishe.
Bwana.